Raila Odinga ni adui ndani ya serikali ya Ruto. Rigathi Gachagua ni adui nje ya serikali. Uhuru Kenyatta ni adui mwenyewe wa William Ruto. It's a matter of time. It's a matter of time. Judiciary ni adui executive as we speak. Parliament ni mchanganyiko ya MPs wenye wako na Raila, Uhuru, Gachagua and such. Ruto is cornered. Ruto kuingia mwenyewe juu ya mabarabara kama president, unazunguka kila mahali, unaongelea vitu hata hatujui kama uko na advisory team ya kuadvise the president, is a sign of panic. You will not understand this in politics, those who are watching this, unless you have the political insights. Odinga amejificha, ameenda mafichoni. Ruto akizunguka Nairobi County, stronghold za Raila Odinga. Uhuru Kenyatta haonekani, wanaendelea kupanga siasa ya 2027. The hidden card is Fred Matiang'i. Ruto, you will not survive this. I can tell you for free. Many members of parliament you have in your camp, they are with you because of survival, current survival. Thereafter, wataondoka. Odinga, you not lie to him. He has been into this game. Yes, I agree, Ruto, you have been into this game equally. But haujai kuwa rais. Raila amedeal na marais. Wewe hujai deal na marais hata ukiwa deputy president. Yule mtu amedrag analetwa from opposition, wanakuja kukaa meza moja na marais. Wewe ukiwa deputy president, you didn't even understand more how to run government in Uhuru Kenyatta. Raila understood it more. Raila understood how to run government wakiwa na Kibaki. Wewe umekuwa deputy president, umekuwa MP, umekuwa waziri, lakini hujapata experience ya kurun government. And you have been close with these presidents. Very unfortunate. Odinga has been an opposition leader, but ameletwa all the time to be with the presidents. He understands how governments are being run. Now, atakupanga because he knows you are not genuine. He knows unajua kucheza vipindi. That's why he never associated himself wakati ulikuwa unasema unaenda kununua mashini ya kutengeneza chapati. Kwa level ya Raila Odinga hatakubali kwenda hiyo line. Wakati Raila aliaibika kusimama na wewe ukisema eti unaitwa majina Zakayo, unaitwa, anaona hiyo that is content, you know that's lacking substance. Hangekubali kukaa hapo na wewe, ndiye akakutumia some boys. Have you asked yourself why James Orengo was not in your rally? Akina Sifuna, akina Babu Owino, and they are in ODM, akina Caleb Amisi. Ni kupangiwa, umepangiwa ni akina nani wanafaa kuwa hapo. Akina Jalango to create the political perception. Akina Anthony Aluoch, the small, small people in the arena of ODM. Understand politics better. You are confused. You'll talk a lot of English with a lot of confidence, but the truth of the matter, people will tend to believe that you know what you are doing. But from where I sit, you are totally confused, tantalized, antagonized, misplaced. You need, otherwise I'm asking, who are your advisors in office? Do you know ila yote umefanya Nairobi, hakuna substance. You didn't have content. You only appeared to be seen and talking loud. But the content, the analysts are saying there is no content. You spoke as president. Kuna rally moja ulifanya, msichana mmoja wa shule akasimama akakwambia the ratio of students against the teachers is not, akakwambia tusaidie ongeza walimu, population yetu iko juu. Yet your government cannot see that. Your advisors cannot see that. Ukuje kuongea mpaka yule mtoto alienda kuongea ndio ukakuja kujibu. Ruto, you need time. For the last 1 week, William Ruto has traversed Nairobi County, doing series of rallies on top of vehicles. This is my summary analysis of this trip Ruto had been going. Number one, that rally of Nairobi was encountered by curses. In fact, Any good or spiritual person can see this. Gari zake kabla a report to some of the rallies, mulisikia gari yake, convoy yake iliua a foreigner. Huyu sababu ya kuwa huyo foreigner, kumesemekana kuwa Ruto nini zake zimekuwa banned, passport zake za usafiri from Britain and such. Kipindi wamecheza haraka haraka, eti ile gari imepelekwa sijui kwa police station, imefutwa pale na yule driver amekuwa arrested, na hiyo kesi itapelekwa kotini apiari. Lakini the reality, gari za Ruto ziligonga mtu kwa barabara na wakaendelea na rally zao kawaida bila kuwa bothered eti mtu amekufa. Number 2, rally zote za Ruto watu wamepewa pesa, watu wamekuwa mobilized because of resources. We have seen akiattend mkutano, akiondoka, watu wanaanza kuimba chants, "Ruto must go, Ruto must go," left, right, center. In these rallies, William Ruto missed the content. When a whole president stands in podiums telling people about buying mashini ya kutengeneza chapati and the people listening, a whole president who should be addressing matters of how to do with the CBC yenye imeleta challenge in this country, how to increase teachers. Mpaka kasichana kengine kadogo na kaheshimu, sijui kutoka kwa shule gani ile, niliona akiuliza ile challenge tuko nayo. Msichana wa shule ana challenge William Ruto, ile shida tuko nayo, population yetu ya watoto ni nyingi kuliko walimu. Na hiyo Ruto hakuaddress, alikuwa na address mambo ya chapati. Msichana akamwambia ile issue iko hapa Mr. President ni we are many than teachers. Huyu msichana mahali yako, mimi kama kuna wale watu wanafaa kupewa state of commendation, yeye ndiye mmoja wao, sababu alimchallenge William Ruto. 3, hizi rally zote Ruto amezunguka kwa stronghold za Raila Amolo Odinga. We saw MPs from some constituencies starting with Mathare constituency, Anthony Aluoch. Wananchi walikuwa wanaimba wakimfukuza. I'm not convinced how Ruto will be re-elected 2027 from Odinga strongholds, and if these are the type of MPs who will gonna kupigia Ruto debe 2027. A wrong choice, a wrong move. Kitu ingine kwa hizi rally za William Ruto, watu wameibiwa masimu, wizi imefanyika. Kwanza Umoja, Ngong Road, watu wakielekea Kibra, wizi imefanyika mbaya sana. Pale Eastleigh, vijana wameimba wengi "Ruto must go", kumesemekana, lakini kuna mapolisi wameinterfere na hiyo process. William Ruto kufanya hizi rally zote amezunguka in Nairobi. In fact, it is positivity, I mean the negativity outshines the positivity. Wasted public funds, moving left, right, center. You gave a lot of promises, empty, hollow. Because hata zile barabara ulikuwa unasema ya Mogadishu, ya Modogashe, sijui Wajir, sijui wapi, pande ile ingine haijaanza. Umeanza kuzunguka hapa tena giving extra hopes. William Ruto is suffering internally na hii majina yenye mmempandika. Aliyesema yeye anaitwa William Ruto, anaitwa William sijui Chirichiri, sijui Ruto, mkampatia majina ingine Survivor, mkampatia ingine Zakayo, mkampatia ingine Kasongo. Ile concern yangu iko pale, mbona aliepa kutaja Kaongo? Kaongo ndio ilikuwa na uzito na alikuwa anajua politically itamcost, so akaongelea zile majina zenye ziko a bit friendly, akaacha Kaongo. Mungemwambia, angetaja Kaongo watu wangeanza kuclap na kushangilia kusema hiyo sasa wewe ndiye Kaongo. Ingekuwa na political consequences. So internally Ruto is suffering. Hii siasa yote amefanya Nairobi inapelekwa ni kama vipindi alikuwa anafanya within the capital city of Nairobi. He was also testing waters but wasted a lot of public resources. William Ruto, you will be in record struggling to do damage control that you caused yourself.
You caused it. You impeached Rigathi Gachagua. You have not controlled the damage to date. Uko kwa mtaro. Gen Z walikupeleka kwa mtaro. Mpaka sasa hivi uko pale. No number of Railas you'll bring on board. No amount of rallies you'll do in this country. Because the mess you did is you left the true soldiers of UDA. You went for opposition. They misled you. Odinga will corner you completely. Na utakuwa kwa kaburi la sahau kisiasa. Mtapata next episode. Inakuja.